Kama Mungu angekupa nafasi ya kuandika barua, uombe chochote kuhusu maisha yako, ungeandikaje? Kama Mungu angekupa nafasi ya kuandika barua, uombe chochote kuhusu maisha yako, ungeandikaje? Kama Mungu angempa nafasi ya kuandika barua mtoto wa mitaani kuhusu maisha yake, angeandikaje? Kama Mungu angewapa nafasi ya kuandika barua wajane na watoto yatima kuhusu maisha yao, wangeandikaje? Hao walemavu, wenye magonjwa sugu, wasio na watoto, barua zao zingeandikwaje? Je, wewe ungechagua hayo maisha unayoishi? Kwenye barua ungeandika hayo maisha unayoishi. Nani angechagua mapito anayokutana nayo? Nani angechagua kudharauliwa na kutengwa na jamii? Ah, yeah. Yeah. Ah, yeah. Yeah.
Duniani tumekuja kwa kusudi la Mungu, tunavyoishi katika mema ni neema ya Mungu, mabaya yajapo sio chaguo letu. Kwenye mema tushukuru Mungu, kwenye mabaya tuombeane.
Je, mwanadamu angejua tokea siku ya kuzaliwa kwamba duniani atakuwa tajiri, angeanza kuheshimiwa tokea siku ya kuzaliwa. Je, mwanadamu angejua tokea siku ya kuzaliwa kwamba duniani atakuwa masikini, angeomba tukio la kuzaliwa liahirishwe. Je, mwanadamu angejua tokea siku ya kuzaliwa kwamba duniani atakuwa raisi, angewekewa ulinzi tokea siku ya kuzaliwa. Je, mwanadamu angejua tokea siku ya kuzaliwa kwamba duniani ataishi kwa shida, Ungeomba tukio la kuzaliwa liahirishwe? Je, wewe ungechagua hayo maisha unayoishi? Kwenye barua ungeandika hayo maisha unayoishi. Ah, yeah, yeah, ah, yeah, yeah.
Duniani tumekuja kwa kusudi la Mungu, tunavyoishi katika mema ni neema ya Mungu, mabaya yajapo sio chaguo letu. Kwenye mema tushukuru Mungu, kwenye mabaya tuombeane. Duniani tumekuja kwa kusudi la Mungu, tunavyoishi katika mema ni neema ya Mungu, mabaya yajapo sio chaguo letu. Kwenye mema tushukuru Mungu, kwenye mabaya tuombeane.